Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Naomba uniazime masikio kwa kina ili kusikiliza stori ya mfalme wa mziki wa pop, Michael Joseph Jackson, aliyezaliwa tarehe 29 Agasti 1958 mjini Gary, Indiana, Marekani, akiwa mtoto wa nane kati ya watoto 10 wa Joseph na Catherine Jackson. Baba yake alikuwa muaji wa chuma na mzazi aliyependwa, na alipanga mapema michezo ya mziki ya familia yao. Michael alianza kuimba akiwa na umri mdogo, akijiunga na Jackson 5, kikundi kilichoanza kufanya vizuri katika Motown mwaka 1969. Kikundi hicho kiliongoza kwenye chart za Marekani kwa nyimbo kama I Want You Back, ABC na I'll Be There. Kuibuka kwa solo kuongoza mziki wa pop. Akiwa solo, Michael alitoa album maarufu Off the Wall 1979, ilifungua njia ya album kama Thriller 1982 ambayo ilitumika kama kitabu cha historia. Thriller ni moja ya album zilizouzwa zaidi duniani ambazo zimehakikisha jina lake linakumbukwa milele. Alifanya mapinduzi ya mziki kwa vipindi, uchezaji, video za muziki, short films na vifaa vya mziki. Aliwahi kuwasilisha Billie Jean, Beat It na Thriller kwenye video zilizoweza kushindana na filamu na kuzifanya kuwa chombo cha sanaa na ushawishi wa dunia. Safari ya maonyesho makubwa. Jackson 5 Victory Tour 1984 alijiunga na ndugu zake kwenye Victory Tour yenye maonyesho 55 kwa watazamaji takriban milioni 2.5 na mapato ya dola milioni 75. Bad Tour 1987 mpaka 1989. Album Bad ilizalisha nyimbo tano zilizopata namba 2 Marekani, ni albamu ya kwanza kufanya hivyo. Bad Tour ilikuwa na maonyesho mengi yaliyofungwa pamoja na kugawa rekodi ya watazamaji kwenye Wembley Stadium. History World Tour 1996 mpaka 1997 alifanya ziara iliyovutia nchi tano ikiwemo bara la Afrika na Ulaya. Maonyesho 82 yaandaliwa, watazamaji zaidi ya milioni 4.5 na mapato ya dola milioni 165. Ni ziara ya juu zaidi ya msanii wa kiume kwenye miaka 1990. Super Bowl 27 Halftime Show ya 1993. Show hii ya katikati ya mchuano wa Super Bowl ilifuatiliwa na watu milioni 133.4 nchini Marekani, ikachangia tani ya mauzo ya album Dangerous kupanda na kuwa mmoja wa vipindi vya televisheni vyenye watazamaji wengi zaidi. Mapokezi duniani, wapinzani na ushindani. Michael Jackson alipata sifa kubwa duniani kote, kanyama kabisa kama King of Pop, alisema Elizabeth Taylor. Alipita hatua za kibagarisi na kukumbatia jamii bila kukiuka tamaduni. Wapinzani wakuu kibiashara walikuwa wasanii kama Madonna, waliokuwa pia wenye rangi imara katika miaka 80/90. Hivyo basi, Michael alikuwa na ubora mkubwa kwa mkono na dance na video za mziki ambazo zilikuwa za kiwango cha juu kabisa. Siri za mafanikio yake. Michael alitumia nguvu ya video za mziki kama sanaa. Thriller ikaonyeshwa kama filamu fupi. Pia aliunda mtindo wa kuiga katika uchezaji moonwalk na kuigeuza kuwa maarufu duniani. Uhusiano wake na Quincy Jones ulileta ubunifu mkubwa katika sauti na utayarishaji. Pia alifanya mziki wake kuwa nguvu ya kisiasa na kijamii, akitoa zawadi ya milioni 2 na kuandika Man in the Mirror kwa matumizi ya kijamii. Utajiri, madeni na familia. Kwa kifo chake mwaka 2009, mikopo yake ilikuwa inazidi dola milioni 500. Alikuwa na mali kama Neverland Ranch na haki za muziki zenye thamani kubwa, lakini madeni yalimtia mzigo. Estate yake baadaye ilifufuliwa matangazo na biashara na sasa ina thamani zaidi ya dola bilioni 2. Familia iliyobaki ni Mama Catherine na watoto wake watatu, Prince Paris na Prince Biggie. Watalipa kiasi kwenye misaada kulingana na makubaliano kupitia hazina ya familia. Wacheza nachi wapiga dance maarufu, angao hakuna orodha rasmi ya densa wake wanane, lakini Michael Jackson alikuwa akitua na timu kubwa ya backup dancers ambao walifanya choreography zake kuwa ya hali ya juu. Taasisi kama Motown 25 ilikuwa na densa wengi maarufu kama Lavelle Smith Jr., mmoja wa kongoni na wa muda mrefu. Pia alikuwa choreographer wake Travis Payne, choreographer na densa mashuhuri aliyehusika hadi kwenye maandalizi ya This Is It. Michael Durham Prince, densa pia msaidizi wa choreographers. Cassandra Pfeiffer, densa aliyeshiriki kwenye Dangerous World Tour. Jennifer Batten, Ingawa alikuwa na mziki, guitarist, mara nyingi alihusiana sana na dancers kwa maonyesho yake ya stage. Timothy Stakes. Timothy alikuwa mmoja madensa aliyechaguliwa kwa ajili ya This Is It. Michael Gabriel, dancer wa This Is It. Mkia Cox, dancer na actress, pia alihusiana na mazoezi ya This Is It. Judith Hill, singer na dancer ambaye pia alionekana This Is It. Chris Grant, dancer wa This Is It. David Hope, dancer aliyehusiana na History World Tour. Stacy Walker, dancer wa This Is It. Tyne Steck Klein, dancer wa This Is It. Charles Chucky Claphop, dancer wa This Is It. Eddie Garcia, dancer maarufu kutoka Bad World Tour na Dangerous Tour. Show angalifu kabisa. Motown 25 Yesterday, Today, Forever 1983. Show hii ya NBC ilikuwa na watazamaji milioni 47 kuwa na Michael alifanya Billie Jean na kuigiza Moonwalk, tukio ambalo lilibadili historia ya mziki na video la mziki hadharani. Hii ni moja ya maonyesho mengi, maonyesho kuu ambayo hakuna msanii mwingine aliyofanya sawia hadi leo. Kifo chake. Michael Jackson alifariki dunia tarehe 25 Juni 2009 akiwa 50 ndani ya chumba chake mjini Los Angeles kutokana na overdose ya propofol, dawa ya kulala iliyoandikwa na daktari binafsi Conrad Murray aliyehukumiwa kwa involuntary manslaughter. Funzo kutoka maisha yake. Ubunifu na sanaa. Michael alionyesha kuwa mziki, dance na video zinapozungumza pamoja zinabadili ulimwengu. Upendo kwa kazi. Alifanyilia kila kitu kikamilifu hata kuacha comfort zone yake moonwalk, choreography na uzito wake wa uzalendo. Mashaka na ushujaa. Alikabiliana na mapokezi ya aina mbili, lakini urithi wake bado ni mwanga wa nguvu ya kiutendaji. Mifano kwa vijana, hutakiwa kuamini kwa nguvu zake hata kama mgogoro na madeni yapo, huduma na kipaji kinaweza kuishi zaidi kuliko maisha. Jinsi ya kuishi kwa uwezo wa kijamii. Alitumia mziki kama zuna ya kuunganisha rangi, ulimwengu na kuwa sauti ya amani. Michael Jackson hakukuwa tu msanii, alikuwa shujaa wa utamaduni, mwanga wa pop na kiumbe wa ule chemsho usioisha wa ubunifu. Hadithi yake inaendelea kufundisha jinsi sauti, ujasiri na ukarimu vinavyoweza kuishi milele kwa story, drama na simulizi. Basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa Typhoon Film TZ. Asanti.